Ubalozi wa Ufaransa mjini Bamako nchini Mali umetangaza ya kwamba unasitisha utoaji wa viza kwa raia wa Mali ambao wanataraji kusafiri kuelekea nchini Ufaransa. Na vivyo hivyo ubalozi wa Mali ambao unapatikana mjini Paris nchini Ufaransa nao umetangaza ya kwamba unasitisha utoaji viza kwa raia wa Ufaransa ambao wanataraji kusafiri kuelekea nchini Mali kutokana na kile ambacho kimefahamishwa kwamba Mali kwa sasa imekuwa ni taifa ambalo ni hatari kwa raia wa kigeni. Na kwa kujibu uamuzi huu ambao umechukuliwa na serikali ya Ufaransa, ubalozi wa Mali ambao unapatikana mjini Paris nchini Ufaransa nao umetangaza ya kwamba unasitisha utoaji wa visa kwa raia wa Ufaransa ambao wanataraji kusafiri nchini Mali. Hii imetokea ni baada ya Mali kuonyesha msimamo wake wa kuiunga mkono Niger baada ya kumpindua Rais Bazoum nchini Niger, taifa ambalo limetajwa kwamba ndio taifa kama la mwisho katika ukanda wa Africa Magharibi ambalo lilikuwa ni koloni la Mfaransa, ambalo kwa sasa Ufaransa mkono wake na ushawishi wake umetolewa nchini Niger, ikiwa kama vile ni nchi ya mwisho ambayo ilikuwa na ushawishi mkubwa katika kuchukua maamuzi kimataifa kwa ushirikiano na Ufaransa na Chad katika ukanda. Ni mataifa mawili tu ambayo yamesalia ambayo yalikuwa ni koloni za Ufaransa ambayo bado yanatii kile ambacho kinapendekezwa na Ufaransa. Uamuzi huu ambao umechukuliwa na Ufaransa kusitisha utoaji visa kwa raia wa Mali wanaotaka kusafiri kuelekea nchini Ufaransa ni kufuatia mvutano huu ambao unaendelea, mzozo huu uliopo kati ya Niger, Ufaransa. Ubalozi wa Ufaransa umetangaza hivyo baada ya Wizara ya Mambo ya Nje ya Ufaransa kufahamisha kwamba raia wake itakuwatahadharisha raia wake kutokusafiri kuelekea nchini Mali kwa kuonekana ya kwamba Mali si taifa salama kwa raia wa kigeni ikiwemo raia wa Ufaransa. Hivyo basi raia wa Ufaransa hawaruhusiwi kusafiri kuelekea nchini Mali. Kama wasemavyo vijana ya kwamba ukimwaga ugali nami namwaga mboga, basi Mali nayo pia imejibu kwa kufahamisha kwamba ubalozi wake ambao unapatikana mjini Paris nchini Ufaransa ya kwamba Mali nayo inasitisha zoezi lake la kutoa visa kwa raia wa Ufaransa ambao wanataraji kusafiri nchini Mali, licha ya kwamba walikuwa wakipata visa wanapofika uwanja wa ndege wa mjini Bamako. Zoezi kama hilo tayari limekwisha sitishwa. Na ukizingatia ya kwamba Ufaransa siku chache zilizopita imefahamisha kwamba ndege zake pia haziruhusiwi kusafiri kuelekea nchini Mali kwa kuwa Mali ndio kama hivyo inatajwa kuwa sio taifa salama. Uhusiano wa kidiplomasia kati ya Mali na Ufaransa umeharibika baada ya wanajeshi wa Mali kumpindua Rais Ibrahim Boubacar Keita mwaka 2020, wakimtuhumu ya kwamba kushindwa kuzima vuguvugu la magaidi ambalo linatesa raia katika maeneo tofauti nchini Mali licha ya kuwa na ushirikiano mkubwa na jeshi la Ufaransa. Kwa hiyo wanajeshi wa Mali walichukua uamuzi huo wa kumpindua rais wake ili wahakikishe usalama unaimarishwa katika ukanda huo bila ya ushirikiano wa jeshi la Ufaransa. Na huku katika mitandao ikifahamishwa kwamba Mali imepewa jeuri na Urusi kwa kuwa Urusi ndio imeonekana kwa sasa kuwa mshirika mpya wa Mali katika ukanda. Jeshi la Mali baada ya kumpindua rais huyo Boubacar Ibrahim Keita kumtoa madarakani, jeshi la Mali limemtuhumu Rais Ibrahim Boubacar Keita ya kwamba ushirikiano wake na Ufaransa haukuweza kuwafurusha wanamgambo wa kigaidi, makundi ya kigaidi ambayo yalikuwa yanapatikana nchini Mali. Hivyo basi waondoke ili jeshi ambalo linaongozwa na kiongozi ambaye amempindua rais huyo ili kuweza kuondoa magaidi hao bila ya ushirikiano na Ufaransa, kwa kuwa jeshi la Ufaransa na jeshi la Mali limeshirikiana kwa muda mrefu bila ya kuonyesha matunda yoyote. Jamii, sanaa, utamaduni, Kyata Online, unasemaje kuhusu